Mara baada ya klabu ya Simba kufungwa na Mtibwa Sugar kwa bao 1-0 kwenye fainali ya Mapinduzi Cup iliyofanyika visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amani, na huku wakata miwa wa Turiani wakitawazwa kuwa machampioni wapya wa kombe hilo, mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo kupitia ukurasa wake alitangaza kujiuzulu nafasi yake ya uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mjadala mkubwa uliibuka juu ya uamuzi wake huo aliofikia muda mfupi mara baada ya mwamuzi kupuliza kipenga cha kuashiria mchezo huo kumalizika na Mtibwa Sugar kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi. Aidha, billionaire huyo katika tweet yake baada ya fainali ya Mapinduzi alienda mbali zaidi hata kusema kuwa ndani ya klabu ya Simba wachezaji wanalipwa mishahara kufikia bilioni 4 kwa mwaka, na sasa anaona ni bora kuhamishia nguvu zake kuweka vipaumbele kwenye maendeleo na miundombinu ya klabu ya shule za soka la vijana. Inasikitisha Simba kushindwa. Baada ya kulipa mishahara karibu bilioni 4 kwa mwaka, ninajiuzulu kuwa mwenyekiti wa bodi na nitabaki mwekezaji. Simba nguvu moja. Nitazingatia kukuza miundombinu na vipaji vya vijana. Sasa baada ya kupita kwa saa kadhaa ameufuta ujumbe wake huo na kusema kilichotokea hakikupangwa, huku akionyesha masikitiko yake juu ya ujumbe huo ulioibua taharuki ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini. Namnukuu katika ujumbe wake mpya aliyouweka kwenye ukurasa wake wa Twitter: "Kilichotokea kwenye ukurasa wangu ni bahati mbaya. Tuko pamoja. Tunarejea kwenye ligi kwa nguvu zote. Tunajipanga kwa ajili ya ligi. Nawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba damu, nitabaki kuwa Simba." Tuandikie kwenye uwanja wa comment hapo chini, unafikiri maamuzi aliyoyachukua ya kwanza na ya sasa yanatengeneza picha gani ndani ya bodi ya wakurugenzi, lakini pia yanamtengenezea picha gani akiwa kama ndiye mwekezaji na ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba? Naitwa Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital.